Bana, unajua sasa hivi ni miaka miwili hivi tangu Rayvanny pamoja na Fayma warudiane, na hadi sasa hivi inaonekana kabisa kwamba penzi lao liko vizuri sana, na kuna video mbalimbali ambazo Rayvanny sometimes anaposti, lakini pia Fayma anaposti, inaonyesha kwamba wanaenjoy mapenzi yao na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanawashauri kwamba sasa hivi ni muda sahihi kabisa wa kufunga ndoa, kwa sababu mahusiano yao yamekaa zaidi ya miaka 7 hivi, kuanzia 2018, no, 2017 hivi hadi sasa hivi wako vizuri kabisa. Watu wengi wanasema mahusiano yao yamekaa muda mrefu sana. Of course walianza 2016 kama sikosei, hadi sasa hivi ni zaidi ya miaka 8. Hivyo watu wengi wa Tanzania wanasema sasa hivi ni muda sahihi kabisa wa kufunga ndoa, kwa sababu hapa hakuna ujanja tena. Na Rayvanny pamoja na Fayma wamebahatika kupata mtoto mmoja anaitwa Jaden, na watu wengi wanashauri sasa hivi pengine ni muda sahihi wa kuongeza mtoto wa pili ili maisha yaweze kuendelea. Mtoto huyu itabidi apate mdogo wake na vitu kama hivyo. Sasa kuna hapa video inamuonesha huyu mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma, na mtoto huyu ameonekana ni baada ya muda mrefu sana. Of course mara ya mwisho ilikuwa mwezi wa kwanza hivi, na sasa hivi ameonekana. Watu wengi wanasema mtoto huyu mbona amekuwa kwa kasi sana. Basi itazame vizuri kabisa hii hapa video, na watu wengi wanamsifia namna ambavyo alivyo mzuri mtoto huyu. Kwa rangi kidogo amechukua kwa baba na mama, lakini kwa sura hii ni sura ya Fayma kabisa, na watu wengi wanamsifia namna ambavyo alivyokuwa handsome na handsome wake haubadiliki. Mtoto huyu kuanzia mdogo kabisa bado ana muonekano mzuri kabisa. Unajua kuna baadhi ya watoto utotoni wanakuwa na sura nzuri zaidi, lakini kwenye ukuaji pale sura zao zinaanza kubadilika taratibu kabisa. Lakini kwa mtoto huyu wa Rayvanny pamoja na Fayma, watu wengi wanasema kadiri ambavyo anazidi kuwa mkubwa, sura yake inakuwa handsome zaidi, yani yeye anakuwa handsome zaidi, sura yake inakuwa nzuri zaidi. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaandika komenti yako kuhusiana na muonekano huu hapa wa mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma. Lakini pia of course kama una ushauri wowote, kama unahisi ni kweli sasa hivi umefika muda sahihi kabisa kwa Rayvanny pamoja na Fayma kufunga ndoa, lakini pia kuongeza mtoto mwingine wa pili. Hilo ni jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram, na moja kwa moja nikaona hapana, lazima nikuletee hii hapa video uitazame kwa makini kabisa, umuone mtoto wa Rayvanny pamoja na Fayma kwa jinsi alivyokuwa. Na mtoto huyu ni adimu sana. Unajua mtoto huyu haonekani mara kwa mara, anaonekana mara chache sana. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.